Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mtatu tumekutana kama zote ambazo tunatoka kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na comment moja ya by the way, huyu mimi huwa naelewa kama ni shabiki wa Hamisa Mobetto, lakini kuna watu wamekuja kusema kwamba inaonekana huwa ni Hamisa mwenyewe, ila hii account alifungua kama vile ya kuwa anajaribu kuingia kucomment ili asijulikane kama ni yeye. Huyu anajiita Mobeto to the top. Mobeto to the top ni account moja ambayo ni kubwa by the way na ina followers wengi, ina followers wa kutosha kweli kweli sasa hivi, na kama followers ina followers kama 600,000. Sasa watu wengi wanasema kwamba hii account ni Hamisa Mobetto. Sasa hii huyu dada ambaye anajiita Mobeto to the top ambao watu wanasema kwamba ni Hamisa Mobetto amekuja kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi kuwa ameandika ujumbe mrefu kwenda kwa Diamond kwamba Diamond ana kichululu kirefu kama sindano. Wanawake huwa hawaenjoy kabisa pale ambapo wanakuwa wanakutana naye, na wanachomfanya Diamond wamshobokea wanaume ni kwa sababu ya umaarufu na pesa ambazo yupo nazo, lakini kwenye swala la tendo wanawake huwa hawaenjoy, ila huwa wanaumia. Sasa huyu mwanamke ambaye ni Mobeto to the top akaja kucomment kwamba yeye ameshtuka kujua kwa wewe umejuaje kama Diamond yupo na kichululu kirefu kama sindano na wanawake huwa hatuenjoy. Sasa hicho kitu watu wakasema kwamba itakuwa ni Hamisa Mobetto kwa sababu Hamisa pia kwenye hii vita katajwa kwamba ni miongoni mwa wanawake ambao wanamsumbua sana Diamond. Meseji kila siku, kila siku zinakuwa zinatumwa kwa Diamond na Diamond anamuonyesha Zuchu. Kwa hiyo ndo maana wamejitokeza hapa kwenye comments kwa njia ya fekelo, yeye akijiita ni Mobeto to the top akisema kwamba jamani, nimeshtuka nikajiuliza hiyo sindano umeijuaje? Nimeshtuka sana. Huyu ni Mobeto to the top asema nilishtuka nikajiuliza hiyo sindano umeijuaje? Kwa manake ameshtuka baada ya kuona kwamba sasa na wewe nao umejua sindano kwamba mwamba ana kichululu chake ni kirefu kama sindano. Sasa umeijuaje hiyo jamani, umeijuaje? Baada ya kusema hivyo huyu akasema kwamba da, leo ndio umeanza kujua hii page ni ya Hamisa Mobetto. Inaonekana ni Hamisa kabisa huyu amekuja ku comment. Wasema kwamba wivu tu Mobeto, wasema kwamba jamani ndio maana dada, wasema Mobeto ndio maana dada na niliu baada ya kuna niliu akamua kuna niliu, haki ya Mungu. Sijaelewa kabisa alichokiandika. Wasema wewe mtoto jamani ni hatari kweli kweli. Mobeto to the top. Inaonekana na wewe pia kilikuwa kinakuchoma mpaka kwenye kizazi, maana dada wa taifa anasema kwamba ulikuwa unaumia kwenye kizazi. Jamani Mange Kimambi wewe ni hatari, natamani nikuone ila ndio hivyo sina pesa kukuona. Sasa jamani, kwa hiyo Mobeto to the top ulikuwa unaumia kama ambavyo Mange anasema kwamba kinachoma kama sindano, ni kweli. Kwa muda wote bomu la nuclear linakuja. Mobeto to the top, acha kufuatilia maisha. Mobeto na wewe ndo maana uliachwa kenge wewe. Ndo maana na wewe uliachwa. Kumbe una kielele hivi unamsupport Mange Kimambi kwa ujinga ambao anaufanya. Wasi kwamba kumbe mnafurahiaga wenzake kuchambwa, mnafurahiaga sana kuona Diamond anachambwa. Wasi kama unasemaje Mobeto da, tuhadisie basi, ilikuwaje? Ulikuwaga unajisikiaje kipindi kile ambacho Diamond anakuchoma kama sindano? Wasi kwamba wewe hujatuma hela, umbea mtupu. Nasemaje Mobeto to the top. Diamond amewazagamua, hata mseme vipi, hata mdhalilishe wote kasha, hata kama ni sindano ila kasha kuzagamua na akakuacha. Wasi kwamba mamae ila bongo jamani, Mobeto kucomment hapa ina maana moto umewaka kweli kweli. Mimi najua hii page ni ya Hamisa Mobetto, hakuna mtu mwingine, ni huyu ni Hamisa mwenyewe. Nimekoma jamani, yametoka wapi haya maneno? Wasi kwamba wametoa ushuhuda jamani, njoo tuambie kama kweli ni sindano au sio sindano, maana Mange sometime huwa anatufunga kamba eti ni kweli Diamond ana sindano. Yule mzazi mwenzio wewe, acha kufala kuingilia yasiyokugusa, hata kama unakijua kasha kufunua sana tu, utabakia kuwa mzazi mwenzio yule. Acha kuongea siri za mwanaume ambaye amekuzalisha, yaani usitoe siri za mwanaume kwa kufurahisha binadamu mwenzio. Kwa wanamwambia huyu Mobeto the top, wakiamini kabisa ni Hamisa Mobetto. Wasema Hamisa wajichekee mwaya jamani, maana Inaonekana pia wewe wanakuchamba kwamba huja move, basi cheka tu mwaya. Wasa kumbe kweli mshikaji wangu ana sindano make, mzazi mwenzie amekuja kudhibitisha hapa, inaonekana ni kweli kabisa. Wasema Zuchu amesema kwamba wewe uko desperate pia, maana umeonekana kuwa unamfuatilia mno Diamond, unatuma meseji kila siku. Wanasema kwamba nasemaje? Kwani nyie mnafataga pesa au sindano kwa Diamond? Mobeto tuambie basi. Wanasema kwamba ila huyu Mange anatumaliza jamani mabando yetu. Anatumalizia mabando yetu. Kwa hiyo Mobeto unataka kutuambia ni kweli Diamond ana kisindano, hana kitu chochote, hana maajabu yoyote. Wanasema kwamba Mobeto to the top. Kumbe ni kweli ulikuwa unachoma na sindano eh? Maana unaona umecheka kweli kweli, na umeuliza swali vizuri kwamba amejuaje Mange Kimambi kama Diamond ana kisindano, halafu kacheka kwa dharau. Wasema we si uprove jamani kabisa kama ni kweli mwamba ana kisindano, maana kila sehemu naona story iliyopo ni ya huyu tu. Nasema vidole vyake vinaonyesha hata bila ushahidi wanawake wanawafichia wanaume siri nyingi sana, ila wao sasa ukiachwa kidogo tu anaanza kujisifu, anaanza kuongea mambo ya kijinga na shombo. Anasema jamani, ni kweli kabisa huyu ni Hamisa kaongea ukweli. Tukuulize mwenzetu, ni ya kweli hayo Misa? Maana simuelewagi Mange, maana Tunda Cappuccino alisema alishindwa kumdu Mwambino kwa sababu ana ndonga kubwa. Kuelewa lipi sasa jamani? Hebu Misa tuambie basi kama kuna ukweli wowote juu ya hicho kitu ambacho dada wa taifa amekisema kwamba mwamba ana mashine nyembamba kama sindano. Ana mashine nyembamba kama sindano. Je, kuna ukweli wowote? Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu baada ya huyu dada ambaye ni Mobeto to the top kujitokeza kwenye page yake ya Instagram, kwenye page ya Instagram ya Mange Kimambi, akisema kwamba wewe umejuaje kama jamaa ana sindano, afa akacheka. Kwa hiyo ni kuashiria kwamba kweli Diamond Platnumz ana kisindano, kwa mashine yake ni ndogo kweli kweli kama sindano, kama ambavyo wamesema dada wa taifa kwenye page yake ya Instagram. Wewe sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini na sisi tupenda kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe kwa kabisa. Unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati kwa baadaye ndipo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi.